MCL Digital.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Good morning. Hii ni Morning Mwananchi ya MCL Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Karibu nikufahamishe taarifa zote kutoka kwenye magazeti yetu. Leo niko na gazeti Mwananchi pamoja na gazeti Thecitizen, lakini pia taarifa kadha wa kadha ambazo zimepita kwangu asubuhi hii. Na tukianza na gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza, Membe kuwekwa kikangoni kesho. Ni habari kubwa kabisa hii, inapatikana ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi. Lakini Afrika yaomboleza kifo cha Moi, imeandikwa hivyo, habari ya majonzi kutoka Kenya, lakini pia Afrika nzima kwa ujumla. Mvua ya kata mawasiliano, madaraja ya sombwa na maji Dar es Salaam, habari ipo ukurasa wa 6. Lakini Msekwa aeleza hatua kwa hatua CCM ilivyozaliwa. Hii ni moja kati ya habari mwendelezo, ipo ukurasa wa 13 gazeti Mwananchi. Upande wa gazeti Thecitizen leo Jumatano, habari kubwa zaidi ni kuhusiana na kifo cha Daniel Arap Moi, na kuna maelezo yameandikwa hapa, kuzaliwa kwake mpaka umauti ulipomfika. Lakini pia kuna habari nyingine hapa, tunaambiwa matokeo ya Rais Malawi kufutwa ni funzo kwa Tanzania, imeandikwa hivyo. Na spika azungumzia hoja ya matumizi ya bangi. Moja kati ya habari inapatikana gazeti Thecitizen ukurasa wa kwanza, lakini pia inaendelea katika kurasa za ndani. Kati ya habari ambazo zimepita kwenye meza yangu ya Morning Mwananchi asubuhi hii ni pamoja na kifo cha utata cha mwalimu Rosi Galinja kinawapasua vichwa jeshi la polisi kanda maalum ya Tarime Rorya na wenzake wa nchi jirani ya Kenya. Mwalimu huyo alikutwa ameuawa kwa kunyongwa eneo la mpakani mwa Sirari wilayani Tarime akiwa ndani ya gari lake, huku mtoto anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 5 naye akikutwa ndani ya gari hilo akilia. Akizungumza na Mwananchi jana kuhusu kifo hicho, kamanda wa polisi kanda maalum ya Tarime Rorya William Mkondya alisema mpaka sasa chanzo cha mauaji hayo hakijajulikana, ingawa inasadikiwa aliuawa kwa kunyongwa, huku aliyomnyonga wakiwa bado hawajafahamika. Jeshi la polisi nchini Tanzania limewaachia kwa dhamana watu 8 wakiwemo Mtume na Nabii Boniface Mwamposa walioongoza kongamano lililosababisha vifo vya watu 20 mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Akizungumza na Mwananchi jana Jumanne Februari 4, msemaji wa jeshi la polisi David Misime amesema baada ya kuachiwa kwa dhamana wataendelea kuripoti kwa wakati uchunguzi ukiendelea. Amesema baada ya vifo hivyo vilivyotokea Februari mosi 2020 katika kongamano hilo, Inspekta Jenerali wa polisi IGP Simon Sirro alituma maofisa wakiwemo wataalamu wa uchunguzi wa sayansi ya jinai kwenda kuungana na timu ya wataalamu Kilimanjaro. Amebainisha kuwa uchunguzi utakapokamilika utatolewa kwa mamlaka husika na yatakayobainika yatatekelezwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Katika tukio hilo watu 20 walikufa, 16 kujeruhiwa pia. Jana majeruhi 14 wameruhusiwa kutoka hospitali. Waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe ameitwa kuhojiwa na kamati ya maadili ya CCM. Mbali na Membe, wengine wanaotakiwa kuhojiwa na kamati hiyo ni makatibu wakuu wastaafu wa chama hicho tawala nchini Tanzania, Abdurrahman Kinana na Yusuf Makamba. Hata hivyo, makatibu wakuu hao wa zamani hawajathibitisha kama nao wameitwa kuhojiwa licha ya Disemba 2019 chama hicho kuwataja wote watatu kuwa watahojiwa na kamati hiyo. Vigogo hao waliokuwa mjadala hivi karibuni baada ya sauti za baadhi yao kusambaa mitandaoni wakizungumza kupasuka kwa CCM. Jana Jumanne Februari 4, katika mtandao wa kijamii wa Twitter uliotumwa na mtu mwenye jina kama la Membe umeeleza kuwa ameitwa kuhojiwa. Hii ni Morning Mwananchi ya MCL Digital. Naitwa Innocent Mashauri.
Subscribe MCL Digital.